Unajua Martha Karua ndio mwanasiasa hafai kukasirikia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Afadhali wengine wakasirika kama watu tofauti, lakini Bi Martha Wangari Karua haifai kumkasirikia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kumsaliti upande wa kisiasa. Unajua siasa zetu za Kenya lazima tujue sababu, kiini, kwa nini yule hanamruka yule mwenzake. Ndugu yangu, shida iliyoko kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Bi Martha Karua ilianza kitambo sana. Kama Raila Odinga bado ni kijana, Martha Karua bado ni mrembo, hakuwa ameoleka. Raila Odinga naye pia hakuwa ameoa. Hapo ndipo shida ya kati ya Raila Amolo Odinga na Martha Wangari Karua ilianza. Mzee Jaramogi Oginga Odinga, mwankilishi ya taifa letu ya Kenya, ya kwamba Raila Odinga alikuwa na uhusiano na Bi Martha Wangari Karua. Raila Odinga alikuwa anamchumbia hili hamuoe Martha Wangari Karua, lakini mzee Jaramogi alikataa maswala kama hayo wakati Raila Amolo Odinga alikuwa katika kwenye chuo kikuu wa Nairobi University pamoja na Bi Martha Wangari Karua. Ndugu yangu, Jaramogi alikataa uhusiano kati ya Raila Amolo Odinga na Martha Karua. Hapo ndio beef ilianza kitambo. Kisha mama wetu Mama Ida wakakutana pia na Raila Amolo Odinga katika chuo kikuu wa Nairobi University, akachukua nafasi ya Bi Martha Wangari Karua. Ndugu yangu, haya tuweke kando. Raila Odinga akaingia katika kwenye siasa. Hapo ndio ngome kamili ilianza. Mheshimiwa Martha Wangari Karua mwaka 2007 mambo ilipamba na mambo ilichemuka. Kumbukeni ya kwamba Raila Amolo Odinga alimuunga Mheshimiwa Mwai Kibaki mkono mwaka 2002, kisha wakatofautiana na Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki mwaka 2005, kisha Raila Odinga wakaibuni chama cha ndizi na chama cha machungwa ambapo ni PNU na ODM, wote wakazaliwa mwaka 2005 kulingana na yale siasa ambayo ilikuwepo ya referendum, kura ya maoni. Ndugu yangu, kisha Raila Odinga akachukua Balala, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Joe Nyaga, William Samoei Arap Ruto pamoja na wengineo, wote wakalitengeneza Pentagon, timu moja ya machungwa ambayo inaleta ODM Kenya. Ndugu yangu, siasa zetu hapo ndio rukaji ya kisiasa ilianza kati ya Raila Amolo Odinga na hawa wengine, asua Martha Karua, Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka. Kisha siasa zikazidi, Raila Odinga akajitokeza wazi kupinga serikali ambao walichagua serikali la NAK. Raila Odinga akapinga serikali ya NAK hadi mwaka 2006, 2007. Kisha wakabuni mirengo. Kabla waende uchaguzi, Raila Odinga hakukuwa katika kwenye mstari wa mbele wa kuwania kiti cha urais. Kisha wengi walikuwa wanapendelea Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Lakini Raila Odinga aliposema ya kwamba yeye pia kuna nia ya kusimama kama rais wa Jamhuri wa Kenya mwaka 2007, wale viongozi wa chama wakampendelea Raila Amolo Odinga kuliko Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kumbukeni ya kwamba Kalonzo Musyoka na Dan Mwanzo, seneta wa Makueni, wao ndio walikuwa na cheti wa chama hiki wa ODM. Ngoma ikaanza. Kalonzo alipoona ya kwamba wengi wampendelea Raila Odinga kina Mudavadi, Balala, William Ruto na Ngilu, Kalonzo Musyoka hakatoroka na tiketi wa chama cha ODM, yeye na Danson Mwanzo. Hey, ndugu yangu, watu wakarudi kwenye kupiga hesabu tena pia. Raila Odinga hakanunua ODM hii ambayo anamiliki, hawakutengeneza. ODM ilitengenezwa Mwenye alikuwa na hii ODM alikuwa na Joe Nyagah. Joe Nyagah hakauzia Raila Amolo Odinga chama cha ODM. Raila Odinga akahifadhi, Kalonzo akaweka ile yake ODM Kenya, akaweka machungwa nusu moja na nusu. Ndugu yangu, uchaguzi ilipokuwa, Raila Amolo Odinga alishinda kura peupe. Kama kuna kura Raila Amolo Odinga ameshinda na akashindwa kutangazwa ni mwaka 2007. Raila Odinga hakakaa kidete. Raila Amolo Odinga pamoja na marafiki zake aswa William Samoei Arap Ruto, James Aggrey Bob Orengo walikaa kidete, wakadai ya kwamba lazima Mheshimiwa Raila Odinga hatangazwe kama mshindi wa rais mwaka 2007, mwaka 2008. Hapo ndio beef kubwa kati ya Mheshimiwa Martha Karua na Raila Odinga ilizidi, ya kwamba Martha Karua alikuwa anaonelea kwamba huyu bwana aliniacha, hakunioa, kisha hakabatika kushinda, wala tutakubali kuapishwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Ndugu yangu Mkenya, dadangu Mkenya, mamangu, babangu, ukweli ya mambo, Martha Karua ndio mtu alikataa Raila Amolo Odinga asikuwe rais wa Jamhuri wa Kenya. Martha Karua alisimama kando wa Mheshimiwa Mwai Kibaki kufa na kupona. Martha Karua alishinda karibu juma mzima katika kwenye makao makuu wa rais wa Nairobi State House, wakidai ya kwamba lazima Mheshimiwa Kibaki aapishwe kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Martha Karua alikataa kata kata. Mheshimiwa William Ruto pia alikataa kata kata. James Bob Orengo pia walikataa kata kata. Martha Karua alisema ya kwamba lazima Mheshimiwa Mwai Kibaki atangazwe kama rais wa tano, ama rais samahani, wa tatu wa Jamhuri wa Kenya kwa miula wa mpili, yani second term. Hebu jiuliza, hawa ni watu walijuana kabla waingie kwa siasa, wakatenganishwa na baba ya kijana ambaye ni Jaramogi Oginga Odinga, kisha wakaja wakapatana katika kwenye ulingo wa kisiasa, kisha huyu mwingine hako upande wa serikali, huyu mwingine hako upande wa upinzani, alafu huyu anaona kwamba huyu bwana alinikataa, sasa anataka kupata cheo kubwa. Martha Karua alisema no way, haitawahi fanyika, na hakika haikuwahi fanyika. Raila Odinga akanyimwa kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hakatangazwa wazi na BBC, lakini channel zote za Kenya haswa KBC ya Kenya ilikataa, ikamtangaza Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki kama mshindi. Ndugu yangu, hapo ndio mlisikia kwamba Tharaka Nithi, ambapo population ama idadi ya watu ya Tharaka Nithi ni watu milioni ni watu 200,000. Ni watu 200,000, lakini walileta kura milioni 1. So piga hesabu, watu laki nane ilitoka wapi? 800 people, 800,000 walitoka wapi? Watu 800,000 walitoka wapi? Akili kichwani. Shida hii haikuwahi tatuliwa. Martha Karua akapewa waziri wa sheria katika kwenye serikali ya nusu mkate. Raila Odinga prime minister akapewa nyadhifa zake. Orengo, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Bob Aggrey Orengo walimsukuma Martha Karua hadi akabidi ajiuzulu kama waziri wa sheria. Huyu ni Martha Wangari Karua alijiuzulu kwa sababu yale makali ya maneno ya William Ruto na James Bob Orengo. Kisha Kibaki pia alikataa kufanya matakwa yake kama Martha Karua. Kisha akaona ya kwamba haina haja, kama nilikusaidia lakini sasa unisikizi, kunataka kusikiza kina William Ruto, akina James Orengo, akina Raila Odinga, ikabidi mimi ning'atuke. Martha Karua akang'atuka akajiuzulu kama waziri wa sheria. Ndugu yangu, Martha Karua hafai kukasirikia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliyemsaliti Raila Amolo Odinga katika siasa ya Kenya ni Honorable Martha Wangari Karua. Hafai kukasirika kwa vyovyote. Martha Karua ni mtu anafaa kutulia, kwa sababu kama kuna mtu ambaye amefai kumfanyia Raila Amolo Odinga maovu ni Martha Wangari Karua. Kama kuna mtu ambaye amewahi kumfanyia Raila Amolo Odinga machafu ni Martha Wangari Karua. Hebu jiuliza, kura imetangazwa Raila Amolo Odinga ni mshindi, watu wameenda kulala kama wanasherehekea, lakini usiku wa manane milioni 1 ya kura inaletwa kutoka Tharaka Nithi. Tharaka Nithi hii kuanzia wakati huo hadi mwaka 2016 ndio idadi ya watu ni 200,000, 200,000. Hebu upige hesabu, watu milioni 1 ilitoka wapi ambao walipiga kura Tharaka Nithi na idadi yao iko inafika huko? Ndugu yangu, lazima tuseme sana ukweli. Kando na Raila Amolo Odinga kuwasaliti wa Kenya, lakini Martha Karua hafai kumkasirika Raila Amolo Odinga kwa sababu alifanya Raila Amolo Odinga hajawahi kuwa president hadi usiku wa leo. Na hana sababu ya kuondoka Azimio. Hana sababu ya kunungunika. Hana sababu ya kulalamika, kwa sababu haya ambayo anataka kulalamikia ni yeye mwenyewe ndiye alileta. Kama kuna mtu aliyeleta siasa ya urukiaji, siasa ya walaghai, Martha Wangari Karua katika siri chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Ndugu yangu, lazima ujue historia ya mtu aliyefanya Raila Amolo Odinga asikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya ni Martha Wangari Karua. Lazima tuwaambie viongozi ukweli. Usikuwe kama nyani yenye haoni kundule, ya kwamba wakati unaona mwenzayo, unajua nyani mwenzake akitangulia ndiye anaona ya kwamba mkundu ya mwenzake, ama hivyo ndivyo ilivyo. Lakini yeye anapotengea haoni kundule. Tusikue kama nyani yenye haoni kundule. Martha Karua anafaa kujua kwamba haya usaliti ambayo inafanyika kwa sababu alimsaliti William Ruto, alimsaliti Raila Amolo Odinga mwaka 2007. So Mheshimiwa Martha Karua anafaa kuheshimu na kujua kwamba usaliti hii ambayo inafanyika wao ndio walileta na Kibaki. Langu jina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa Lalala Oe, mchanganuzi wa kisiasa. Martha Wangari Karua. Karua anafaa kujiuliza maswali. Kwa nini William Ruto amekubali kufanya na Raila Amolo Odinga? Martha Karua anafaa kujiuliza kwa nini hajawahi pata governor wa Kirinyaga na wote ni wa Kikuyu, hadi serikali lao Uhuru Kenyatta alimkatalia mbali. Kwa sababu gani? Hudikteta. Ndugu yangu, saa zingine wacha ukweli bako kwa ukweli. Siko hapa kumfurahisha mtu, lakini niko hapa kusema ukweli. The reality, ukweli ulioko ya kwamba Mheshimiwa Martha Karua wao ndio walileta usaliti ya kisiasa. Kama wangeacha Raila Amolo Odinga angekuwa rais, leo hatungekuwa tunapiga story ya Raila Odinga. Raila Odinga angestaafu mwaka 2017. Sasa tungekuwa tunapiga gumzo ya mtu fulani. Lakini kwa sababu ubinafsi wa kina Martha Karua, ubinafsi wa jamii yake, ubinafsi ya kisiasa, ndugu yangu, Martha Karua hafai kumkasirikia Mheshimiwa Raila Odinga. Kama kuna msaliti mkubwa upande wa kisiasa ambao walichangia usaliti hii kazidi kunea hadi wa leo ni Honorable Martha Karua. Karua anafaa kujiuliza maswali. Kwa nini hadi kwao Kirinyaga anakataliwa? Kwa nini anakataliwa pia na Wakikuyu wenzake? Martha Wangari Karua anafaa kujiuliza maswala mengi kuhusu siasa ya taifa letu ya Kenya. Lazima ajifunze ya kwamba nini ambayo inafanyika wakati kwa serikali zao. Msaliti mkubwa aliyemsaliti William Ruto, aliyemsaliti Raila Amolo Odinga mwaka 2007, waliyesaliti wa Kenya wengi ni Honorable Martha Wangari Karua. Karua anafaa kujiuliza maswali, kwa nini anakataliwa hadi Kirinyaga? Kwa nini alikataliwa hadi Uhuru Kenyatta? Kwa nini alikataliwa kwao? Akanyimwa hadi gavana ambaye alishinda. Ndugu yangu, ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Ndivyo ilivyo inamfanyikia Martha Wangari Karua. Langu jina ni Mjukuu, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video.
Ninawapenda kwa sababu mmefanya kazi